Baina aliniuliza swali, anasema nje ya mada dokta, inafaa mtu akae muda gani baada ya kujifungua kwa kawaida ndio afunge tumbo? Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Sasa inawezekana umejifungua kwa kawaida na wewe unajiuliza maswali, ukae muda gani ndipo uanze kufunga tumbo ili kuweza kulirudisha, mara linaweza likawa limeongezeka. Sasa kwa mama mjamzito ambaye ameshajifungua kawaida, unaweza ukajifunga ndani ya ile ile siku moja toka uweze kujifungua. Tunachoangalia mara nyingi, kama unapata maumivu unaweza usifunge, lakini vile vile wakati unafunga unaweza ukalegeza, inategemea unatumia ile nguo au ule mkanda. Kwa hiyo unaweza ukalegeza kulingana na unavyojisikia. Kama unapata maumivu basi tumia, kama unatoka damu au kama kuna shida nyingine unaweza usitumie, lakini ndani ya ile siku ambayo umeweza kujifungua unaweza kufunga tumbo lako. Sasa kama utahitaji hiyo mikanda unaweza ukaipata na nikakuagizia, lakini sio kwa bei rahisi. Mara nyingi mikanda hii ni gharama 50,000, 60, 70, lakini wakati mwingine mpaka 100,000. Sio na 3,000 alafu unaniagizia mikanda hiyo. Otherwise unaweza ukaendelea kutumia kanga au vitenge ukaendelea kufunga kama kina mama wengine ambao wanakuwa wanatumia. Kwa hiyo sio lazima uwe na mikanda ya kuweza kufungia tumbo. Unaweza ukatumia tu kitenge chako au kanga ukafunga, ukamtafuta mtu akakusaidia kuweza kufunga kule kwa nyuma, ikakusaidia. Na kufunga inategemea na wewe unavyojisikia. Sio lazima ukaze sana ukaanza kupata maumivu. Sasa kuna faida za kuweza kufunga tumbo. Unapofunga kwanza inakusaidia kupunguza zile stretch au mvutiko wa tumbo, lakini vile vile kuweka mama uwe unajisikia vizuri. Kwa hiyo kuna hiyo mikanda, lakini vile vile unaweza kutumia kitenge au kanga kuweza kufunga. Sasa kwa kina mama ambao wamejifungua kwa upasuaji, nao siwezi kuacha kuzungumzia, wao inategemeana. Unaweza kufunga siku ile ile ambao umeweza kujifungua kwa upasuaji ndani ya masaa 24 baada ya kuanza kufanya mazoezi. Wengi wao ambao wamejifungua kwa upasuaji wao wanaweza kuanza mazoezi baada ya masaa 8. Kwa kama utakuwa unajisikia vizuri unaweza kufunga, lakini kama umeshindwa basi unaweza kufunga siku ya pili. Kwa hiyo tunasema ndani ya masaa 48 au ndani ya siku mbili unaweza kuanza kufunga. Na wengi wao huwa wanafunga ile wiki yote, na wakati mwingine wanaweza kufunga mpaka mwezi mmoja na nusu, kwa maana kwamba zile wiki 6, au wengine wanaweza kaenda mpaka mwezi mmoja kulingana na unavyojisikia. Inawezekana tumbo likawa limesharudi katika hali ya kawaida. Ukiwa unataka maelezo zaidi nitaandaa somo, au kama una swali unahitaji mikanda, basi unaweza kucomment hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu na kukuelekeza. Lakini vile vile kuna huyu mwingine aliniuliza, anasema je, mjamzito anatakiwa kunywa maji lita ngapi kwa siku? Hili nimewahi sema sana, mama mjamzito ni vema kunywa maji lita 2.5 kwenda juu. Kama unaweza kunywa lita 3 ni vizuri. Lita 2 ni vizuri. Kama huwezi kabisa kunywa maji, unaweza kutumia matunda kama tikiti, matango, yana maji maji mengi sana. Vile vile ni vyema kuweza kunywa maji kidogo kidogo. Sio lazima unywe kwa mara moja. Hii inakuwa changamoto kwa kina mama ambao wamekuwa na kichefuchefu na changamoto zingine. Lakini kama unataka kuweza kunywa maji, hakikisha umeweza kutumia basi ile kopo moja, mara nyingi linakuwa na lita 1.5, basi unaweza kutumia lile moja ukamaliza na lingine ukamaliza lita 1 ikabaki nusu, ukamalizia siku inayofuata. Vile vile kuna huyu mwingine yeye aliniuliza swali, anasema dokta, mimi na ujauzito lakini sitapiki wala sisikii kichefuchefu na kazi zangu nafanya kama kawaida. Je, ni sawa hii? Hiyo ni sawa kabisa. Mama mjamzito kama umeweza kufanya kipimo umeonekana na mimba, umefanya ultrasound unaonekana na mimba iko pale, sio lazima uwe na kichefuchefu. Hiyo inatofautiana kati ya mama mmoja na mama mwingine, lakini vile kati ya mimba moja na mimba nyingine. Mimba nyingine unaweza kupata kichefuchefu katapika sana, lakini mimba nyingine unaweza usitapike, na haina mahusiano na jinsia. Hii inatokea tu kwamba kulingana na zile homoni ya human chorionic gonadotropin hormone, lakini vile na mabadiliko ya ujauzito. Mwingine aliuliza sana, anasema dokta, na swali langu tofauti na somo lako. Anasema kwamba naomba kujua ni umri gani wakifikisha wazazi ndio wanazaa mtoto mwenye akili punguani. Please doctor. Sasa mimi sijajua binafsi kama kuna umri fulani labda mama au baba akifika basi watajifungua au watazaa mtoto ambaye anakuwa punguani. Hapo sijaelewa, lakini vile vile mimi nachofikiri kwamba umri mzuri wa kuweza kuzaa kwa mama mjamzito ili kuweza kuepuka changamoto kwa mtoto na mama mwenyewe ni chini ya miaka 35. Lakini wapo wengine ambao wanajifungua mpaka miaka 42, 45, mpaka miaka 50 na watoto wanakuwa wako vizuri. Na akina baba wenyewe wanaendelea kuzalisha moja kwa moja mpaka wanafika miaka 60, 70, anaweza kaendelea kuzalisha kama kawaida. Na issue ya upunguani sijaelewa maana yake. Labda kama mnaweza mkanielewesha hapo chini ili niweze kujua zaidi. Kuna huyu mwingine yeye aliniuliza swali, anasema dokta, naomba niulize, mimi ni mjamzito lakini sipati dalili yoyote ila na miezi 3 sasa. Kama nilivyosema, huyu anaitwa Aziza na yule mwingine aliuliza swali hili hili. Sio lazima uwe na dalili zote za ujauzito. Unaweza kupata hali ya kuchoka choka tu, lakini vile vile kichefuchefu kikawa hamna, tumbo linaweza likawa halijaongezeka bado kwa sababu mimba bado changa kama iko chini ya miezi 3, lakini haina maana kwamba wewe si mjamzito eti kwa sababu hupati zile dalili au usumbufu wa ujauzito. Huwa inatokea, unaweza kubahatika, lakini baadaye mambo yakaanza kubadilika, ukaanza kupata maumivu ya tumbo, lakini vile vile ukaanza kuona tumbo linaongezeka. Hizo zote ni dalili za ujauzito. Kama unataka kujifunza zaidi dalili za ujauzito wa mwanzo, unaweza ukaklik suggestion hapo juu ukasikiza video hiyo mara baada ya kumaliza kusikiza video hii. Vile vile huyu mwingine anasema, Dokta, habari, samahani, naomba kuuliza, mimi ni mjamzito wa miezi 2 ila napendelea sana kunywa juisi ya apple punch. Je, ni sahihi kwangu kutumia kinywaji hiki? Kwa kweli mimi sina uhakika kwa sababu mimi najua juisi, soda zote ambazo zinatengenezwa kiwandani mara nyingi ni kemikali. Kwa hiyo siwezi kujua kama inaweza kuwa na madhara. Unaweza kutumia japokuwa mara nyingi zinakuwa zimeongezwa haswa haswa sukari. Kwa hiyo kama una kisukari au si vyema sana kuweza kunywa nyingi kwa siku moja, kwa sababu unajua unapoongeza sukari nyingi basi ile homoni ya insulin inaongezeka sana, kwa sababu sukari inakuwa imeongezeka kwa kiwango kikubwa, kitu ambacho si kizuri kwa wale ambao tayari wameshakuwa na obesity. Inaweza kupelekea kupata sukari namba 2 au ikakuhatarisha kupata kisukari katika kipindi cha ujauzito ambayo tunaita gestation diabetes. Huwa si nzuri sana, inaweza kupelekea changamoto kwa mtoto kwamba akawa mkubwa zaidi, akawa anakojoa sana, maji akawa mengi na changamoto nyingine, haswa wakati wa kuweza kujifungua ukachanika au ikabidi kuweza kujifungua kwa upasuaji. Vile vile kuna huyu mwingine aliuliza swali, anasema kwamba je, haina madhara baada ya kuanzishiwa uchungu? Swala la kuanzishiwa uchungu kuna vigezo. Sio kila mama anaweza kuanzishiwa uchungu katika kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo inategemea na wewe ulivyo, umri wako wa mimba, mkao wa mtoto, uzito wake, lakini vile vile nyonga zako, vile vile inategemeana na maji yaliyoko ndani, lakini vile vile kuna mambo mengi ambayo tunaweza kuangalia ndipo tunaweza kuanzishia uchungu. Kwa hiyo sio kila mama ambaye anaweza kuanzishiwa uchungu katika kipindi cha ujauzito wake. Na mara nyingi mimba ikishafika wiki 41 ukaona kwamba kuna changamoto labda kwa maana kwamba uchungu labda hauji, lakini ukawa na vigezo vyote vya kuweza kuanzishiwa uchungu, unaweza kuanzishiwa uchungu. Kwa hiyo madhara yanaweza katokea, japo madhara hayo ni machache kama waliangalia vigezo vyote. Na kama ikitokea umeanzishiwa uchungu afu uchungu wenyewe ukaenda ndivyo sivyo, basi unaweza kujifungua kwa upasuaji. Kwa hiyo hii itakusaidia kwa sababu madaktari, manesi watakuwa wanakuangalia mwenendo wa uchungu wako. Kama unakuwa kuna hitilafu, wao wanaweza akasema kwamba sasa unatakiwa uweze kujifungua kwa upasuaji kwa sababu hii njia ya kawaida imeshindikana. Lakini akina mama wengi sana ambao wameanzishiwa uchungu, kwa mfano mimi nilioanzishia, wengi wanafaulu, nategemea na namna ambayo inaanzishwa. Wengi wanafaulu, wanaweza kujifungua kawaida, haswa kama vigezo vyote wameweza kutimiza. Ndio maana kuna vigezo ambavyo vinaweza kumfanya mama akashindwa kuweza kuanzishiwa uchungu. Kwa mfano uzito kawa mkubwa sana, alafu mama kawa na nyonga ndogo. Lakini vile vile wakati mwingine mtoto anaweza kawa ametanguliza makalio, hiyo pia inaweza kawa changamoto. Huyu anauliza, anasema kwamba hello doctor, naomba uelezee mama mjamzito anaruhusiwa kupunguza uzito na haitamletea madhara yoyote kwake au kwa kiumbe kilichopo tumboni. Mama mjamzito, issue ya kupunguza uzito si rahisi sana, kwa sababu unapopunguza uzito mara nyingi kuna baadhi ya vyakula unatakiwa upunguze kuweza kula, ambavyo kwa namna moja au nyingine zikawa na changamoto kwa mtoto. Japo kuna namna ambayo unaweza ukapewa ili kuweza kupunguza uzito katika kipindi cha ujauzito, lakini sio zile njia za kawaida ambazo wanatumia kina mama wengine ambao si wajawazito. Kwa hiyo kama una uzito mkubwa sana kipindi cha ujauzito na unatamani labda uzito wako usiongezeke sana katika kipindi chako cha ujauzito, basi unaweza ukanitafuta hapo chini, unaweza ukacomment na mimi nitakuwa tayari kuweza kuelekeza pale WhatsApp. Karibu sana. Huyu mwingine anasema, samahani dokta, mimi nimejifungua nina wiki sasa, nilijifungua kawaida ila niliongezewa njia, lakini damu imeisha, ila naona kuna uchafu na una harufu mbaya. Je, ni kawaida? Si kawaida. Ukiona umejifungua unatoka labda ute ule wa pinki au uchafu au tunasema ute mweupe, ila unapata labda hali ya harufu manake, au wakati mwingine unaweza kuwa una mwasho, unatoa na harufu. Hiyo sio hali ya kawaida. Mara nyingi hapo inaweza kaashiria kwamba kuna maambukizi labda ya bakteria, na wakati mwingine inawezekana kukawa na maambukizi ya PID au maambukizi kwenye via vya uzazi. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba mnaenda hospitali kwa ajili ya kufanyia uchunguzi, madaktari watakuchunguza, lakini vile vile watakuandikia dawa za kuua hao wadudu ambao inawezekana wameshaambukiza. Mara nyingi mama ataweza kaanza na ule ute wa pinki toka amejifungua labda siku ya 3 ya 4, lakini vile utabadilika, utakuwa ute kama wa njano njano au mweupe kidogo, lakini mwisho wa siku utakuja kuwa mweupe. Na ute huo unaweza kuwa unatoka hauna harufu yoyote wala maumivu wala mwasho. Ukiona unapata mwasho, harufu kali nzito, ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi.
Huyu mwingine anauliza sema, Dokta samahani, mimi nina swali, eti ulaji wa fenesi kwa mama mjamzito kuna athari? Hapana. Wengi wamekuwa wakiniuliza masuala ya fenesi, kuna tunda kama epo, na wengine wameuliza mapera. Mama unaweza kutumia katika kipindi cha ujauzito bila kuwa na shida yoyote. Hasa hili fenesi unaweza kutumia bila kuwa na changamoto yoyote. Kuna huyu mwingine anasema, Dokta samahani, mke wangu amekutwa na malaria akapewa aru ujauzito na miezi 3 na wiki 2. Je, aru ina madhara au ni sahihi? Tunasema kwamba aru inaweza kutumika katika kipindi cha ujauzito, mimba ikiwa na miezi 3 ya mwanzo, miezi 3 ya katikati, miezi 3 ya mwishoni. Haina shida yoyote, lakini inategemeana na hali ya huyo mama. Kama kuna kiashiria chochote cha malaria ambayo imekuwa ya hatari zaidi, basi anaweza akapewa dawa za kuchoma badala za kutumia hizi za vidonge. Mara nyingi malaria inaweza kuwa na athari kwa mtoto aliyoko tumboni, lakini vile vile kwa mama. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza kina mama wanatakiwa kutumia neti kipindi chote cha ujauzito, na haswa mara baada ya kuweza kujifungua pia, kwa sababu inaweza kuathiri afya ya mtoto mchanga. Kwa hiyo malaria ni mbaya sana, na kwa bahati mbaya huwa inakuwa na athari kubwa sana kwa mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Kwa hiyo ili kuepuka hizo changamoto, basi ni vyema kuweza kupatiwa matibabu. Kwa hiyo kama wataangalia wale wadudu kama ni wengi sana, basi utaanzishiwa dawa za maji kama zile ya Tesnet ambazo unachoma kama sindano, lakini vile vile kama unakuwa na dalili zile mbaya, labda upungufu wa damu, mama anashindwa kupumua, lakini vile vile kama kuna changamoto labda anatapika sana, lakini vile vile na issue nyingine nyingi ambazo madaktari wanaweza kuangalia, ni vyema uweze kuanzishiwa zile dawa za mwanzo kabla ya hizi aru. Lakini vile vile ni vyema kuweza kutumia kwa uangalifu. Si sahihi sana kama umejigundua una malaria umeenda maabara ya kawaida ukaenda kununua tu dawa hizi za aru. Ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali ili waweze kuchunguza kwa kina kama kuna madhara zaidi, kwa sababu ni mbaya sana na inaweza kuleta shida kwa mtoto na mama kama nilivyosema mara kwanza. Huyu mwingine anasema kwamba je, ni sahihi mjamzito kutumia dawa za kienyeji? Yeye anasema kwamba naomba unisaidie dokta, maana huku Kagera limekuwa na desturi kuwa usipotumia dawa za kienyeji utajifungua mtoto mwenye magonjwa. Si kweli, hiyo kitu haipo. Kama huku kwenu unatumia dawa za kienyeji, mbona huku kwingine watu hawatumii dawa za kienyeji lakini wanajifungua watoto ambao wako vizuri? Kwa hiyo dawa za kienyeji inategemea na kazi yake ni nini. Kwa mama mjamzito si salama, kwa sababu dawa ya kienyeji inawezekana ukatumia, pengine ndio dawa yenyewe inaanzisha uchungu. Sasa kama inaanzisha uchungu au inaongezea uchungu, ni hatari sana, kwa sababu uchungu unaweza kaenda kwa kiwango ambacho sio cha kawaida, kwamba ule mji wa uzazi kwa unajikamua sana kuweza kutoa mtoto na mtoto akatakiwa atoke haraka, ukachanika, ukawa kuna mashida mbalimbali. Lakini dawa nyingine zile ambazo za kienyeji zinatumika, mara nyingi dozi yake inakuwa haieleweki. Kwa hiyo unaweza kutumia dozi kubwa, mwisho wa siku kaenda kuharibu figo na wewe ni mjamzito, ikawa na madhara makubwa na mwisho wa siku kuna changamoto. Kwa hiyo ni vema kabisa kuhakikisha kwamba unaenda hospitali au kliniki, onana na nesi, mkunga au daktari aweze kushauri kuhusiana na matumizi ya dawa za kienyeji. Dawa za kienyeji si salama, ni vyema kuweza kutumia dawa za kawaida za hospitali ambayo dozi yake huwa inakuwa inaeleweka vizuri. Sasa kama utakuwa unajiuliza swali, unaweza ukaniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Sasa tunajua kwamba kuna madhara makubwa sana ya kutumia dawa za kienyeji, haswa zinazoongeza uchungu. Kwa nini? Kama ulikuwa unataka kujifunza zaidi, unaweza kuklik suggestion hiyo hapo kuhusiana na dawa za kienyeji ambazo zinaongeza uchungu. Ni hatari sana kiafya kwa mama mjamzito. Ukiwa na swali, niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.